Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Patrick, nimeokoka. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo ambayo ni ya baraka, na naamini ya kwamba hata wewe mtazamaji imekuwa siku ya baraka kwako, na hatuna budi kumtukuza na kusema yeye ni Ebeneza. Bado Mungu wetu ni mwaminifu, tunapomuomba anatutendea, na leo amenitendea, akanipa mgeni na sio mwingine ni baba yangu wa kiroho, na nafurahi sana kwa sababu bado Mungu anaendelea kumtumia na hakika anaendelea kusikia sauti anapoitwa, anakubali kuitika. Mtumishi wa Mungu, ningependa nikukaribishe katika studio yetu siku ya leo. Ujisikie uko sawa na tunakupenda kwa sababu tunapokuita, hii ni mara ya tatu tumekuita na umekuja na tunafurahia sana. Labda kwa yule mtazamaji ni mara ya kwanza, ningependa ukamsalimie na ukajitambulishe wewe ni nani.
Amen. Nakusalimu sana mtazamaji wetu, na kama vile ambavyo ndugu yetu Njoroge anasema, tumekuja hapa kwa studio ili tuendelee kukutia moyo. Majina yangu naitwa Mchungaji Harrison Kariuki kutoka kwa kanisa la Deliverance Church Baraka. Tunakukaribisha kwa mahojiano haya na ninajua utabarikiwa. Amen.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu kwa sababu ya kukuja. Mtumishi wa Mungu, mimi ninapokuona tu mi huwa naona faida tupu. Maana unapokuja tu tunapozungumza huwa tu nabarikiwa na napata faida kutoka kwako. Mtumishi wa Mungu, leo ningependa tukaweze kuzungumzia vijana wetu, maana unapokaa kama mtumishi wa Mungu uko na vijana pale kanisani na kuna vijana wengi pale nje, na hakika unakuta vijana wetu ama kuna watu wengi sana vijana unakuta wamepotea kwa mambo bila kukua na ufahamu. Lakini leo ningependa tu kwa sababu mimi nakuamini na najua ile huduma ambayo unayopatia watu ama ile ambayo mimi nimepata kwako. Leo ningependa tuongelee kuhusu hili jambo vijana wanatumia kama dating ama kudate. Hawa vijana ambao wamefika umri wa kuingia katika kifamilia, alafu nakuta wameanza mambo na dating. Kwanza kama mchungaji, jina dating wewe unalitambua namna gani? Maana ukiangalia katika hali ya kiulimwengu kwa kanisa, makanisa mengi unasikia tu watu wakisema hawa wana date, hawa wana date, hawa wana date. Wewe jina kama dating katika kama mchungaji unalitambua namna gani?
Nashukuru Mungu kwa sababu ya swali hilo Bwana Njoroge.
Yes.
Kile ambacho nataka ujue ni ya kwamba tuko hapa duniani. Na tukiwa hapa duniani kuna lugha ya dunia. Lugha ya dunia ambayo dunia imebuni ili ya kwamba kuwaingiza watu wa dunia kwa mambo fulani ya kimaisha. Na kwa hivyo tunapoongea kuhusu dating, tunaongea kuhusu mambo yanayofanywa duniani. Lakini sisi ambao tumeokoka, Biblia inasema tusifanane na ulimwengu, lakini tufanywe upya. So kuna mambo ambayo hatuwezi kuyachukua kutoka duniani na tuyalete kanisani. So mambo haya ya kusema tunafanya dating ambayo inafanya kijana na msichana wakose kuwa na watu ambao wanajichunga. Eti kwa sababu hilo neno dating ndilo lipo miongoni mwao, wanaondoka mahali ambapo wanastahili kuwa wazi na watu. Wanafikiria dating inaweza kuwalinda wasianguke kwa dhambi. Ninataka nikuambie dating ni mambo ya dunia. Na dunia ikiingia kwa maisha ya Mkristo inaweza kumuondoa kwa njia za Mungu. So dating sio kitu ambacho Wakristo haswa vijana wetu wanastahili kuwa wanafanya. Ni jambo ambalo ni la kidunia, lakini sisi tunastahili kujua tunamjua Mungu na ana mpango mzuri na kila mmoja wetu.
Amen.
Amen.
Sasa mtumishi wa Mungu, unaposema dating ni mambo ya kiulimwengu, na ninapotazama katika makanisa vijana katika hata kanisani mwetu nimewahi hoji vijana nikauliza hiyo mambo swali mambo na kudate, na kuna yule aliniambia ana date, kuna mwingine aliniambia bado. Kumaanisha hilo ni neno ambalo linatumika kila pahali.
So unaposema kwamba ati ni ama ni jambo la hapa duniani, unamaanisha nini? Sijakupata vizuri.
Kile nataka uelewe ni ya kwamba, Njoroge, unaposema una date, kile wanataka kumaanisha ni ya kwamba wameingia kwa mahusiano ambayo sasa wanaielekeza kwa ndoa. Sasa lile neno kufanya dating, kile wanasema ni ya kwamba hata ingawa wao ukiwauliza wanaweza kuwa hawana maana yake, kwa sababu kile wanasema ni ya kwamba nimepata rafiki ambaye tumeanza kuchumbiana ili tuingie kwa ndoa. Na kwa hivyo wanatumia lile neno ambalo linatumiwa na watu wengine, kwa sababu dating ni kama kusema nimekupa ni kama vile ni kama kumpa mtu tarehe ya kuonana mahali. Hiyo dating ni kama kupeana promises za kuonana ama kukutana mahali tukiwa peke yetu, kwa sababu dating ni kutoka kwa lile neno date ama tarehe ama siku fulani. Na kwa hivyo kile wanafanya ni hiyo dating ni kama kuambiana tumewekeana date fulani mahali tukutane tukiwa wawili.
Tukutane.
Lakini kile ambacho nataka uelewe ni ya kwamba wanapoingia kwa uhusiano hawahitaji dating. Kile wanahitaji ni kujua ya kwamba nimefika kiwango cha kuingia kwa ndoa na ninamwamini Mungu na nimeomba atanitafutia mchumba ambaye tutaanza mahusiano ya kiungu tukiwa pamoja mpaka tuingie kwa ndoa.
Kwa ndoa.
Kwa ndoa. So hiyo dating ni kama kuondoka katikati ya watu na kuwa pamoja kwa sababu ya masemezano ambayo mara nyingi vijana wamejikuta kwa majaribu ambayo imewaondoa kwa uaminifu, wakaingia kwa majaribu ambayo yamewafanya waondoke kwa njia za Mungu, kwa sababu dating ni kama kuondoka miongoni mwa watu ili ya kwamba tuwe peke yetu tusemezane mambo fulani yanayotuhusisha sisi wawili, lakini sivyo inavyostahili. Kile kinachostahili ni kujua ya kwamba tuna mahusiano miongoni mwa Wakristo wengine ambayo Mungu ameyaleta ili ya kwamba kutokana na hayo mahusiano kutakuwa na ndoa. So dating sio jambo la kiungu.
Okay. Asante. Na asante tena kwa mtazamaji kwa sababu ya kutufuatilia, na nafikiri umejisikililia ya kwamba dating sio jambo la kimungu. Na ukiwa na swali
Atauliza.
unaweza uliza mtumishi wa Mungu ili tukaweze kufafanukiwa zaidi. Maana mtumishi wa Mungu, sababu imefanya mimi nikuulize swali hilo. Hata mimi nimewahi pata ufunuo kama huo, lakini kwa sababu mimi sio mtumishi, sio mchungaji, nikajidoubt, nikasema ile siku nitapatana na mtumishi wa Mungu nitamuuliza hilo swali, kwa sababu naona unapotazama, unajua tuko na macho na siku hizi kuna mitandao. Sasa tunaona mambo, hawa wanadate kanisa kubwa sijui wapi, unaona kabisa hakuna mtumishi wa Mungu anasimama aseme ya kwamba ile hapana. Maana kulingana vile mimi najua wakati nilikuwa kijana, ati sasa nikae na miaka 2 na msichana, atanakuja kwanga anapika, analala, anaenda na hatujaoana. Sasa nilipotafakari neno hilo kama mimi Mkristo, nikaona kabisa hilo hali make sense. Ndio nikasema nitakuja niulize. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu umetuelezea, na hakika ni vizuri hata watumishi wa Mungu ambao wale Mungu ameweza kupea ufunuo ama kuweza kusimama katika kanisa waweze kufikiria neno hilo, kwa sababu hilo ni mbinu ambayo shetani anatumia, anaharibu vijana wetu, anaharibu watoto wetu, na unakuta mwishowe ni kama hata wanapotaka hata kusimama kwa ndoa, hiyo ndoa haitakuwa. Kwa sababu walitumia hata unakuta hata wengine wanatumia muda mwingi katika hiyo mambo na kudate, na mwishowe hata wataoana na waliwestiana time. Lakini kama vile mimi navyoamini, naamini ya kwamba, maana Biblia inasema kwamba Mungu atakutafutia mtu ambaye anakufanana. Na sioni kama mimi naweza kuwa mimi ni kijana alafu nimefika wakati wa kutafuta mtu ambaye tutakuwa na yeye katika maisha, Na mimi ni Mkristo, Mungu anipee mtu mbaya. So hivyo sihitaji kusema ati tuna date.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ni kama nimeamua kwamba nataka kuanzisha familia na Mungu amenionyesha ni yule, hakuna haja ya kuwekeania miaka. Kwa sababu kama Mungu amenionyesha na mimi nimeokoka, tena nahitaji nini?
Mm. Mm. Ni kweli hakuna kitu unahitaji.
Kuna kitu nahitaji hapo?
Kile ambacho unastahili kujua ni ya kwamba unapofika wakati wa kuoa kama kijana, unahisi ndani yako ya kwamba muda wangu kulingana na umri umefika, na sasa mimi nimeokoka, mimi ni mwana wa Mungu na Mungu anajua kile kinachohitajika kwa maisha yangu.
Mm. Mm. Mm.
So kile unafanya ni ya kwamba unaenda kwa Mungu na unamuomba ya kwamba sasa mimi Mungu ninaomba unipe mke.
Mm. Mm. Mhm.
Unaomba mke kutoka kwa Mungu, kwa sababu mke mzuri yule anayekufaa hutoka kwa Mungu.
Mm. Kwa
So ukishaomba unamgoja Mungu ajibu kwa kukuletea.
Mm.
So kile ambacho unafanya ni ya kwamba yule ambaye anatokea kama rafiki, kwa sababu Mungu atatengeneza njia ya kuleta urafiki wa yule ambaye ni rafiki yako, ambaye mtaweka ndoa na yeye.
Mm.
Na so kile kinahitajika ni ya kwamba akisha kuja sasa, unaenda kwa Mungu kumuomba ya kwamba pawe na uhakika ya kwamba huyu ndiyo yule ambaye Mungu alikuwa amekuwekea.
Mm. Mm.
Na kutoka hapo unaanza safari ya kutafuta jinsi ambavyo kutakuwa na ndoa, kwa sababu ukisha uliza msichana, kwa sababu kuna kule ya kwamba mumepata kuwa na kujuana na mmemuuliza ya kwamba unataka kumuoa na amekubali, mnaanza safari ya kifamilia ambayo italeta uhusiano huu katika ndoa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hauwezi kusema ya kwamba unafanya uhusiano na mtu miaka 2 ati kwamba sijui unajitafutia nini, kwa sababu dating, Njoroge, ni kama kujitafutia kujua kama ni yeye, ni kama kujitafutia, ni kama wewe ndiye unajitafutia mke.
Mhm.
Sasa wewe umeweka Mungu kando na unachukua hicho ambacho unakiita dating kikusaidie kutafuta mke.
Mm.
Wengi wameingia kwa mitego.
Mm.
Wengi wamejikuta ya kwamba badala ya kutafuta mke wamepata mtu ambaye atakuwa shida maishani mwao mote.
Mm.
So huwezi kuweka Mungu nje na uchukue mbinu ya dunia useme ya kwamba hiyo ndio inakutafutia mke. Hapana, lazima uwe na Mungu, umwambie kwamba unataka mke, kama vile ambavyo zamani katika kabila nyingi za Kiafrika, kijana angetaka mke alienda kwa baba yake akamwambia, baba, mimi nimeona binti mahali fulani ambaye nataka awe nani?
Mm. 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 Mm.
Awe mke wangu.
Mm. Mm.
Anangojea mpaka baba akubali kwanza.
Mm.
Na baba akikubali, kile alikuwa anafanya, alikuwa anachukua wazee wawili, anaenda nyumbani kwa kila yule binti, ili ya kwamba aangalie yule ni nani na kana kwamba anamfaa kijana wake.
Mm. Mm.
So baba ndiye alikuwa anaangalia kama yule binti anaweza kuwa mke wa kijana wa So sisi tumeokoka na tuna baba mbinguni.
Wake. Mm.
So baba anaweza kuangalia kama yule binti anafaa kijana wa ambaye ni yeye yule ambaye ameokoka.
Wangu.
So Mungu ni baba ambaye anataka uwe na maisha mazuri.
Mm.
So huwezi kuweka Mungu kando useme ya kwamba nimeweka Mungu kando, nimechukua mbinu ya dating ndio inanitafutia mke.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Utapata mtu ambaye mtasumbuana.
Okay. Asante sana. Sasa mtumishi wa Mungu, kwa sababu sasa hilo ni jambo limeenea na watu already wameingia katika hizo hali za kudeti, na sasa kuna mtu ambaye already saa hizi ako kwa hiyo dating, hata wengine wamemaliza miaka, wengine wako na miezi, wengine wako na wiki, na wanajua kwamba hii ni njia ambayo wamechukua ambayo itawasaidia kuweza kuwasaidia katika kujenga familia. Mtu ambaye already sahii ameingia, unaweza msaidia aje? Unaweza mpea advice gani?
Kile ambacho naweza kumwambia mtazamaji wetu, kijana ambaye pengine ako kwa jambo kama hilo, ni swali tu la kwanza nimuulize, ni nani amekuambia ufanye dating?
Mm.
Ni Mungu ama ni shauku la moyo wako? Kwa sababu Mungu ndiye huelekeza.
Mm.
Biblia inasema yeye huongoza nyayo za wenye haki. Yeye ndiye huongoza hatua zetu.
Mm. Mm.
Utaenda wapi?
Mm.
Utafanya nini?
Mm.
So ukiwa umeingia kwa jambo ambalo tayari umelikubali jambo hili si nzuri, Lazima urudi umrejelee yeye aliye Mungu wako.
Mhm.
So kile ambacho naweza taka kumwambia huyu kijana ni ya kwamba jambo la kwanza akubali ya kwamba njia isiyofaa haiwezi kumpeleka kwa matokeo mazuri.
Mm. Mazuri.
Na kwa hivyo dating sio njia ya Mungu.
Mm. Mm.
Mungu anataka kabla hujajuana na yeyote, na jambo hilo nataka washike vizuri, kabla hujajuana na yeyote, tazama ya kwamba umri wako umefika kwanza.
Mm. Mhm.
Kubali mimi nimefikisha umri, bado hujajuana na mtu yeyote.
Umri yoyote.
Ninahisi ndani yangu ya kwamba wakati wangu wa kuoa, wa kuwa na jamii umefika.
Mhm.
Hilo ni jambo la kwanza.
Mm.
Jambo la pili, enda mbele za Mungu kwa sababu wewe umeokoka.
Mhm. Mm.
Enda mbele za baba yako, umwambie kulingana na vile unavyohisi wakati wako wa kuwa na mke umefika. So muombe Mungu akusaidie kupata mke ambaye atakufaa katika maisha, yule ambaye ni mke wa shauku la Mungu, wa mpango wa Mungu.
Mm.
Omba Mungu akutafutie mke. Baada ya hiyo, ngojea Mungu ajibu.
Mm.
Na wakati unamngojea Mungu ajibu, unaendelea kuwa mtu ambaye anafungua macho yake katika roho na anasikiliza ndani yake vile Mungu anamuelekeza.
Mm. Mm.
Njia moja ninayojua ni ya kwamba, Njoroge, ukiwa uko miongoni mwa watu wa Mungu, yule unayemtafuta ako miongoni mwa watu wa Mungu.
Mm. Amen.
Hata toka Marekani ili ya kwamba akuje ati Mungu kabla wewe hujajua unataka, Mungu alijua utataka siku gani, na alileta jawabu hata kabla swali lijakuja.
Mm-mm. Mm. Kijaja.
Na kwa hivyo kile unastahili kufanya ni kujua Mungu anajua mke wako ni yupi na anajua njia ya kumleta karibu na wewe.
Mm. Mm.
So kama umeingia kwa jambo hilo na umechukua miaka yako 2, 3, 4, 5, nataka nikwambia kwamba ni vizuri ujue njia hiyo, kama Mungu asipokusaidia inaweza kukupeleka vibaya.
Amen.
Na kwa hivyo kile unastahili, bado unastahili kumrejelea Bwana na umuombe akuokoe kwa njia isiyomfaa, isiyokusaidia na isiyo ya mapenzi ya Mungu.
Mm. Mm. Mm.
So uondoke kwa hilo jambo na umgojee Mungu, uanze safari ya kutafuta mke tena katika njia ya kwenda kwa Mungu.
Mm. Mm.
Nataka niseme kabla hujafanya lolote, muulize Mungu akusaidie. So badala ya kwenda miaka 5 na mtu ati unatafuta awe mke, ni vizuri kwanza uende na Mungu akusaidie, akuoneshe yule atakaye kuwa mke wako.
Mm.
Mungu akikuletea mke, Njoroge, uhitaji miaka 5, uhitaji miezi 10, uhitaji.
Mm. Mm.
Mungu akikuletea atakwambia ni huyu, kwa sababu hata alipoletea Adamu, alipoletewa mke alisema mwishowe Mungu ameniletea.
Mm.
Hakuhitaji dating ndio ati wakae miezi 8 ati aulize kama ni huyu.
Mm. Eh, eh,
Alipomuona tu akasema hatimaye huyu ndiye umbavu wa mbavu zangu.
wangu.
Na kwa hivyo kile umeletewa na Mungu, Roho wa Mungu ndani yako atakusaidia kujua huyu ndiye yule ninayehitaji.
Eh. Mm.
So ukitaka kutoka kwa dating hiyo, muombe Mungu akuokoe na akupeleke kwa njia yako iliye na mke wako na mme wako, na utabarikiwa.
As Amen.
Amen.
Nashukuru sana mtumishi wa Mungu kwa vile unavyotuelezea, lakini hey, maswali ni mengi lakini Mungu tu ataweza kusaidia na ataweza kutupa muda, labda siku ingine tutaweza kuongelelea.
Mm.
Mtumishi wa Mungu, labda ni uongee tu la mwisho katika hiyo dating. Wengi hata sio unakuta wengi ni kukopi.
Mm.
Unakuta mtu labda alikuwa ni Mkristu ako sawa, lakini anasikia huyu dada yangu tunashiriki na yeye ana date, ama huyu rafiki yangu tunashiriki na yeye ana date.
Mm. Mm. Mm.
Alafu kuna lugha yenye wanatumia, wanasema tunajua siku hizi sio kama zamani, lazima ujue kama mtu ni mzuri ndio uweze
Mm. Mm.
lazima ujue kama mtu ni mzuri ndio sasa ukienda kuoa unajua huyu mtu kabisa ni sawa. Hizo ni lugha ambayo zinatumika, ingawa unakutanga hawezi elezana, lakini wakifika hiyo mambo na kudating unakuta mambo mengi wanazungumzia ni kama anasikia unasikia kama anasikia yaani unasikia ni kama hilo ndilo lengo, wanataka kujua ni mwanaume gani, ni kijana gani mzuri, ni msichana gani mzuri.
Mm. Mm. Mm.
Sasa swali lilikuwa ni kama wewe mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu ambaye hata ni mzazi, kweni uzuri wa mtu Unaweza mjua kwa sababu ya kutofautisha?
Mm. Sasa kwa number one, mimi najua Njoroge, unajua wakati wanataka kujua ni mzuri kile wanataka kufanya. Na niseme hivi, wakati hayo mawazo yamekuingia kwa moyo wako, ujue definitely umeondoka kwa Mungu.
Hayuko kwa Mungu.
Hiyo ni vizuri tuwaambie, wakati utafikiria ya kwamba sasa umeanza kufanya dating na unataka kusema ya kwamba nataka kutafuta yule mzuri kwa njia tuseme tu wazi ya kulala na yeye, ujue umetoka kwa Mungu. Kwa sababu Mungu anajua kile kilicho kizuri chako hata kabla wewe hujazaliwa. Mungu alikuandalia kile kizuri chako hata kabla hujazaliwa.
Amen.
Wewe huhitaji kuona uzuri wa mtu kwa njia ya uovu. Unastahili tu kuona Mungu akusaidie kukutafutia yule aliye mzuri katika njia ya haki.
Oye. Amen.
So huhitaji kuanguka kwa dhambi ili uanze kusema huyu ni mzuri kwa sababu umeanguka kwa dhambi. Niseme hivi, dhambi haiwezi kukuchagulia kitu kizuri.
Amen.
Na niseme hivi, ukianguka kwa dhambi, hata huyo akiwa mke wako, hiyo dhambi utalipia. Na utalipia kwa uchungu sana. Hata kama baadaye mambo yatakuwa mazuri, utalipa, kwa sababu kila dhambi ina mshahara. So kile kizuri ni kujua ya kwamba Mungu ana chako kizuri hata kabla wewe hujakijua. Na kwa hivyo Mungu anaweza kukuletea hata kabla hujaanguka kwa dhambi.
Amen.
Amen.
Amen. Nashukuru mtumishi wa Mungu kwa sababu ya muda. Ningependa tu niombe mtazamaji, maana amepata ufunuo, na hakika ningependa tu nikuombe maswali yale ambayo unataka nikuje kukuulizia mtumishi wa Mungu, maana hili jambo bado tutaendelea kuliongelelea. Na ukipata video hii ujaribu kutumia rafiki yako unajua na aweze kuweza kufuatilia kipindi hiki, maana tutakuwa tukiongea kwa undani, tutakuwa tukizungumzia mambo mengi, maana adui ametumia mbinu nyingi, mtumishi wa Mungu, za kutega ulimwengu. Hata kama saizi unaposikiliza, juzi nimesikia kuna mswada ilikuwa imepitishwa, sijui wanaume watakuwa na nani. Unaona hiyo ni mbinu kabisa ya kishetani kabisa.
Ya kishetani.
Hiyo sio mbinu ya Mungu, hiyo sio jambo ambalo ni la Mungu. Na kuna mbinu nyingi shetani ameweza kutumia kwa njia ambazo zimefichika, lakini watu hawajajua. So ningependa tu mtazamaji, unapokuja kuona video hii ukaweze tu kuweza kufuatilia, na ukiwa na rafiki unaweza mtumia, ama ukiwa hata wewe ni mzazi na labda uko na vijana, mko na wasichana, unaweza kuwakubalia mkaweza kuwaomba wakaweza kuona hii video na wakaweza kusikiliza kwa makini, maana vijana wetu wameweza kuangamia kwa njia nyingi sana, zinaonekana ni kama njia za kisasa, lakini ni njia za kishitani. So tutakuachia hapa, lakini kabla hatujakuacha, ningependa mtumishi wa Mungu akaongee neno la baraka la mwisho ili tukaweze kukuaga. Mtumishi wa Mungu.
Amen, asante. Kile ambacho ninaweza kuambia watazamaji wetu ni ya kwamba haswa wale vijana tunawatakia mema na tunawatakia mapenzi ya Mungu katika maisha yenu.
Yes. Amen.
Kile ambacho tunataka kuomba ni ya kwamba msikubali kukopi ulimwengu mkifikiria mnaenda kwa njia ambayo inayofaa.
Amen.
Ni vizuri hata wakati unafika wakati kama huo, unaomba Mungu akutumie mtu ambaye atakushauri. Na sisi tuko tuna uwezo wa kukushauri, haswa wewe ambaye unasikia umefika umri ya kwamba sasa unataka mchumba. Wacha kwenda mahali kabla hujaomba Mungu akusaidie. Tuko hapa, tunaweza kukwambia vile utakavyofanya, tunaweza kuomba pamoja na wewe, kwa sababu wewe ndiye Mungu atatumia kesho kwa sababu ya kizazi kijacho. So Mungu akubariki unapochagua kupitia njia njema ambayo itakusaidia katika maisha yako katika siku zote.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Amen.
Asante sana mtazamaji wetu, tuonane kwa video ijayo na ubarikiwe sana.
Asante.